Gentlemen, hit them up with this one.
Kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Kanye West wenye wafuasi milioni 15.6 kwa sasa, ukitazama post ambazo ameziweka ni zile zile tu ambazo alikuwa akimshambulia Kim Kardashian kuhusiana na watoto wake pamoja na Pete Davidson, wachekeshaji kama Trevor Noah pia. Na mara mwisho kupost ilikuwa ni March 16, na maanisha siku ya jana Jumatano ya wiki hii, na yalikuwa ni mashambulizi tu kumhusu Pete Davidson, mpenzi wa Kim Kardashian, kuhusiana kwamba anafanya juu chini kuhakikisha watoto wake wanne hawakai pamoja na Pete Davidson kutokana na kile ambacho aliwahi kukisema mwaka 2019 kwamba alijizoelea umaarufu sana na attention kwa kubwa kuongeza audience kupitia SNL kutokana na kutania kwamba aliwahi kutembea kimapenzi na mtoto mdogo. Sasa hii ikawa kama ni alert kwa Kanye West ya kwamba hataki kabisa watoto wake waweze kujihusisha na huyu jamaa ambaye kwa sasa ndio yupo penzini na Kim Kardashian. Sasa taarifa ambazo zimetoka ni kuwa Instagram wameweza kumsimamisha Kanye West kuutumia ama kuitumia page yake kupost, kucomment ama kuDM ndani ya masaa 24 na hii ni kutokana tuna kutumia ukurasa wake huu wa Instagram muda mrefu kumwattack Kim Kardashian, Pete Davidson, lakini pia Trevor Noah. So ndani ya masaa 24 Kanye West hatoweza tena kufanya hivi, na kama ujuavyo huyu jamaa huwa na akili zake, so chochote kitu kinaweza kutokea. Baada ya kuwa suspended kwa masaa 24 tutaona reaction ambayo atakuja nayo, maana yeye kumchana mtu yoyote ama kitu chochote kabisa ambacho anaona hajafurahishwa nacho huwa ajizuie. So huenda atakapokuja kufunguliwa kufanya kucomment, kupost na kufanya mambo mengine kupitia kwenye ukurasa kwa Instagram, huenda pia akajumuisha Instagram kama watu ambao wapo upande wa Kim Kardashian, hasa kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.